Mke wangu.
Oh, mume wangu.
Vipi hali?
Safi. Za huko utokako mume wangu?
Huko hali ni nzuri alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu mke wangu. Sijui hapa nyumbani.
Ah, mimi si jambo tu.
Basi kwa ngoja nipumzike basi mke wangu.
Ah, nilikuwa na maongezi na wewe mara moja mume wangu.
Ongeze?
Eh.
Poa mke wangu. Haya. Kuliko ni mke wangu?
Mume wangu.
Sio.
Mimi nimekuita hapa nikuulize. Uko sawa?
Mimi nipo sawa kiukweli mke wangu. Kwani una mashaka juu yangu mimi mumeo?
Una uhakika?
Ya, nipo sawa.
Mbona mimi ninavyoona kama haupo sawa?
Hapana mke wangu. Nipo sawa bwana mumeo. Nipo sawa vizuri tu. Au kuna kitu au kuna wasiwasi, kuna kitu umekisikia au kuna, hebu niambie mkuu wa uhuru bwana.
Unajua nini? Mimi na wewe tuna muda mrefu. Sio kwamba tumeanza jana au juzi, useme sikufahamu kabisa. Nakufahamu vizuri kwa sababu ni mume wangu na tuna muda mrefu sana. Kwa hiyo ukiwa na raha najua, ukiwa una huzuni najua, ukiwa na shida najua. Kwa hapa siku hizi tunazoishi naona kabisa yani haupo sawa.
Mke wangu unavyosema kuwa sipo sawa na mimi ni mumeo ndio sikatai, na wewe ni mke wangu. Na ndoa yetu ina takriban sasa miaka 6 hivi. Yaani ukizungumza kujuana tunajuana vizuri. Lakini bado unaniweka mashakani, hujanifungukia vizuri. Unavyosema kuna tatizo lakini bado hujanielekeza vizuri mke wangu. Kuna tatizo gani kwangu mimi?
Yaani mimi nafikiri unaendelea kunificha, unazunguka zunguka. Mimi najua una mwanamke mwingine na isitoshe pia ni mjamzito.
Hii umeona sasa wewe ushaanza sasa mke wangu nawe. Haya, nani na vitu kama hivyo umevipata wapi? Nani huyo anaweza akaja akakugombea au akakugea taarifa kama hizo? Yaani mumeo niwe na mtu nje. Nataka nini sasa mke wangu? Nafuata nini kwa wanawake mke wangu? Naridhika na wewe. Wewe hujiangalie jinsi ulivyo mke wangu unanisingizia? Eh? Kweli mke wangu? Mke wangu unashindwa kupeleleza sasa kiundani, unaamua tu sasa uwahi tu kujiropokea, si ndio?
Ni kweli unafahamu kabisa sina marafiki, sina mashoga na hamna mtu yoyote wa kuniambia.
Haya, umeona wapi? Una ushahidi gani? Na ushasema wewe ukai na watu sio mtu wa umbea umbea. Umeona wapi vitu kama hivyo mke wangu?
Mimi nafahamu muda mrefu tu na nilikuwa nasubiri uje uniambie wewe mwenyewe, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda sioni hata wewe ukiniambia chochote wala cha nini, na siku zinazidi kwenda na sina sehemu nyingine niliyoipata zaidi ya kwenye simu yako. Niliona message ndipo nikagundua. Nilitarajia utaniambia. Nimesubiri muda mrefu lakini naona kimya. Na huyo ambaye anasema kwamba usipotimiza huduma atajua afanye nini, ni nani? Ni mwanaume mwenzio?
Kiukweli nilishindwa kukuweka wazi mke wangu. Niliona nikufiche mke wangu, kwa sababu ukifikiria wewe ndiye mtu niliyekuoa, na kama mambo kama yamejitokeza kama hivyo, siwezi nikakurupuka kukuelekeza. Lakini toka hapo awali nilikuwa na mpango wa kukuelekeza, na sasa ndio naona kweli mimi ni mkosefu, nimekukosea kweli mke wangu. Mke wangu, mke wangu, najua nimekukosea. Usilie kwanza, nyamaza mke wangu. Kweli sasa ndio nimegundua kweli mimi ni mkosefu mke wangu.
Sawa, nakuelewa, lakini ninachokuomba, naomba muoe, kwa sababu sitamani muendelee tena kuzini, maana utakuwa unaendelea kumkosea Mwenyezi Mungu.
Mke wangu, ni kweli unachosema, lakini naona kama nitakuumiza wewe tu, na ili tena la kumuoa umenivumilia mambo yote aliyoyafanya, na tena unasema nimuoe mke wangu.
Ndio, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko sisi. Kwa naomba umuoe,
Mke wangu, yote na yote mimi naomba nisamehe mke wangu.
usijali.
Niambie Kencha. Mbona kupo hivyo kila unakutana mimi ni kama hujanizoea? Yaani kinyonge.
Hamna, kawaida tu.
Hmm? Kweli? Au nimekuuzi?
Hamna jamani,
Kweli? Mchana ulipika nini nyumbani kwako? Nimekutumia message na kuona hujanijibu, umeniambia tu unapika. Mbona nimekutumia message?
napika ugali natembele.
Napendaga hiyo. Mwenyewe unajua kabisa karibu na fulani. Eh? Na mimi hujanijibu. Vipi? Wewe? Vipi?
Hamna,
Mbona jamaa tuangalia sana. Vipi unajua?
sijui.
Kweli? Wako nini?
Hamna bana,
Hmm? Wewe cheka tu.
sio mtu wangu.
Utaniua ujue wewe. Kwa vipi sasa? Baadaye nije nyumbani.
Sawa, wewe njoo.
Sawa, wewe njoo tu. Yaani hapo tunaponikoshaga ile kitoto chako.
Mke wangu. Haya basi mimi natoka naelekea kazini kuwahi kazi za watu. Unajua majukumu asubuhi.
Ni kweli, mimi nikutakia safari njema na kazi njema.
Haya, bila shaka mke wangu, wewe usijali, mimi nitaenda tu kazini na mambo mengine nitayafanya tu.
Sawa. Alafu nitaenda kwa mama. Ile safari nilokuwaga nitaenda kwa mama, basi ndio naenda leo.
Ah, hilo halina shida. Si ushaniambia wewe utaenda, kama utaona utawahi kurudi, wewe utawahi. Ila kama utaona muda wa kurudi utachelewa, basi utanipigia simu nitakupitia, afikisha tarudi wote nyumbani.
Sawa, hamna shida.
Ah, kila la heri mke wangu.
Haya, kazi njema.
Hey. Acha tu nakwambia.
Ehe.
Hey. Mwambie na alisema mpaka basi. Shoga yangu nitaka kusahau. Bea sikanifuata.
Bea
Bea.
kaja kufuata nini?
Kanifuata pale nyumbani kwangu. Nimekaa na uta zangu kijua pale, namuona mtu huyo kaingia. Kwanza kashtuka, mtu vipi? Akaanza kwanza kaanza kujichekesha, naona kwanza mazingira ya yuko yamebadilika, sijui ni nini, sijui nini. Mimi namwangalia tu namchora, anamwangalia. Naona mazingira kama maana nini pale gengeni naona kumekuwa shopping sasa hivi sijui. Mimi namsikiliza tu nikamwambia hata kujabadilika wala ni shemeji. Si unajua tena hii namchekea chekea pale roni baba. Kwa najikaza. Kanambia nikae na wewe nikushauri urudine naye.
Maisha mwambie simtaki, na amekuja mara kibao nimwambie simtaki.
Umtaki?
Ndiyo.
Hatari hiyo.
Kwa wale mambo shogangu aliokuwa ananifanyia nyuma yanatosha, sitaki tena kurudiana naye. Ina maana mimi hajanielewa.
Basi ndio hivyo kaja mimi ndo kaniambia bibi wewe nikwambie kwamba umrudie. Urudishe moyo nyuma. Yaliyopita ganga yajayo. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi kama mimi kuna misemo miwili tu alionitisha.
Sehemu gani
Alichosema pale hiyo misemo, kasema kwanza amekuja kutii sheria bila shuruti. Si unanielewa? Afu mwingine kasemaje? Oh, nitakaporudi safari nyingine nitarudi kama Fidifosi. Sijaelewa ile misemo anasema nini ujue au anamaanisha nini?
hivi Ubea ananitakia nini mimi?
Kwanza mimi nakushauri tu shoga yangu, hata usikubali. Hata aje kwa nini usikubali? Mtu kafanya matukio kule nyuma, kafanya ya kufanya katoroka. Kurudi hapa kaona yeye wa thamani. Kipindi ameondoka kanajua unakula nini? Hajui unachokula, hajui unachovaa. Si Unaelewa? Sasa hivi kaona mtoto umenawiri umefanya nini? Oh, kaanza oh sijui nini na shoga yangu. Msimamo wako ule ule acha kabisa, yani umkataa hivyo hivyo. Ukikubali nitakuwa naye kweli jinga. Si unaelewa? Na lolote litakapokukuta wewe, mimi usije ukanihusisha. Si unanielewa? Yaani usije ukanihusisha. Maana yule mtu anaonekana yule. Hey, mwanzo ulisikia ameua mtu, kaamua kuondoka. Sasa hivi karudi. Sasa hivi atakuja huku tu hadi nyoyo.
Hivi Ubea mimi ananitakia nini? Mimi nishamwambia mara kibao, yani anielewi. Sio anatakaje?
Sasa nikushauri utafanya nini sasa? Eh?
Tuende hata polisi kama vipi?
Polisi?
Ndio.
Aje asikie mimi nimeenda polisi. Niliyomchekea chekea pale kwangu he. Wewe tena rafiki yake ndio umeenda kunipeleka polisi? Aka sitaki. Wewe pambana na bwanako.
Shogangu si tunaenda tu na wewe.
Ah, shogangu, achana nayo kwanza. Tupeleke hizi ndoo, afu tukirudi tutajazia hii. Ah, tuondoke shogangu wewe tena.
Basi twende.
Angalie.
Bwana jana sasa. Nimedakwa hapo usiku.
Na nani?
Si hao bwana wadudu.
Ah, kule kwenu mimi napajua. Kule saa 4 tu na nusu wameanza. Kama hiyo ndo kama mna nyota ya nusu mkalinde masheli.
Wewe unasema saa 4 hata saa 2 kushobo.
Umeamunya.
Kasema sana natoroka toroka.
Siji kule.
Mwenye virungu, mwenye panga.
Ah, kule mimi napajua, kule siji. Kule siji. Yaani labda unaambia sehemu nyingine lakini kule miduke kule siji.
Da. Bwana sasa kilichonileta bwana sio hiyo mambo, si sungusungu nani nimekugea kwa kwa mwanangu tu wa faida. Karimu.
Kwa nini?
Karimu. Lile jambo tulikuwa tunajizungusha siku zote, ndugu yangu ananiambia bwana mwambie, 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 mwambie. Atakuja kujua, atakuja kujua. Ah, ndugu yangu sasa amejua mwenyewe.
Hapo ndo tunapogombanaga. Yaani ndio kama vile tunamogopa mtu. Tumekaa wawili tu hapa, lakini basi unaanza kuzunguka kona kona, mafumbo kibao. Hebu nyosha maelezo bana, pamoja 2 15. Hebu acha hizo tinta bana.
Karimu, Karimu basi naye ndo maana kwa sitaki kuhadisia vitu. Bwana yote na yote. Lakini mke wangu amegundua kama mimi pembeni tena nina mtu na ana mimba. We.
Duke. Mkeo kajua?
Wewe unasema hivyo unavyoshangaa wewe?
Eh?
Mimi mwenyewe nimestuka, mimi ndevu chachama.
Kama nakuona ndugu yangu ulivyokuwa mdomo unaweza kutoka hapa hadi Manzese.
Natetemeka. Unajua basi narudi kazini. Mume wangu. Naambie mke wangu, unajua ninajikitu, naambia mke wangu, samahani.
Ndio.
Najua umerudi umechoka, lakini nakuomba kaa hapo tuongee. Akasema masuala gani? Basi mimi tena za unyonge zile. Sawa mke wangu, nimekuelewa.
Ndevu zote zimefanya nywi kona.
Kama nachomea, kama naogopa moto wa wedding. Unajua sasa mke wangu natulia hapo, niambie mke wangu. Oh, hivi mume wangu, mimi najiona mpweke kabisa. Upweke wa nini mumeo?
Si ndio?
Kuwa uhuru, kuwa wazi. Hapo muda huo namwambia hivyo, lakini nakuwa tetemeka, unajua.
Be free. Ah.
Basi mwisho wa siku sasa, oh, mimi nimegundua wewe una mtu pembeni huko nje tena na tayari ana mimba.
Imekuwaje sasa?
Yaani nikafikiria sasa, au Karimu ananizunguka?
Sasa mimi nitakuzunguka vipi? Na mimi nitoke hapa nikamwambia shemeji masuala kama
Sababu amepita njia zile zile.
ah, Duke. Hebu acha. Mimi masuala hayo nilikuwa nakwambia muda mrefu. Wewe uko unajificha ficha, unajivunga vunga, sio unajizungusha zungusha, lakini nilikuwa haina haja kujizungusha. Haya sasa umejizungusha na mkeo kajua. Mimi sijaenda kumwambia. Imekuwaje sasa?
Ndo hapo, si ndo uvumilivu, si ndo nini?
Eh?
Kwanza sasa kanistua sasa alivyosema ndo hiyo basi tio, we mimi ninavyoona muoe. Ah!
Yaani kakupa ruksa kabisa umuoe Rozi.
Nikasema huyu mwanamke mawazo yake kama ya Karimu au wewe ndio umeenda kumwambia we.
Sema hapo ndugu yangu uweke ulakini hapo. Mtu siku alojua kakunyoshia kabisa maelezo umuoe.
Nakwambia Karimu limenishuka, nikasema hapa nikaweka tu sura fulani kama ya kumuigizia hivi kwamba jamani, hapo nisimuonyeshe kabisa wazi kwamba mimi nje nafanya mambo ya kijinga.
Hiyo vita hiyo. Ndio, ndio.
Umeona? Nikaifanya tu sawa, mke wangu mimi nimekubali. Nimekubali mwenzio.
Hiyo twende mbele turudi nyuma. Ndugu yangu utarogwa. Bwana utarogwa. Utapigwa tinta, utapigwa tinta dakika mwisho utakuwa kitantinta ndugu yangu. Hiyo tanta ujue. Sema yote kheri, kama ndo hivyo nakuwa ndo vizuri. Kama ndo hivyo, mimi ningepata mke kama wewe hata wake wanne na wao wanajumlisha ndugu yangu. Ruksa napata kama hiyo. Ah, nyumbani ningekuwa bonge.
Ah. Unaona tena kama basi ingekuwa upande wako wewe umpate mwanamke tu nje unafanya mambo ya kijinga na yeye ndani anakubali.
Ah. Sema tuachane nayo. Tuachane nayo.
Kule ofisi hujamwachia mtu.
Wewe basi ndio maana vitu vingine ninakuaga squad C.
Ah. Ah. Mimi nakujua utaanza story hapa, zitaenda hapa, zitaenda lakini utajichosha kule ofisini hujamwacha mtu. Mimi ndugu yangu leo mimi kwanza sitotokea. Unaona kabisa hapa nimefuafua vigogo vangu hapa nasikilizia fuka. Na manzi anataka kuja hapa kidogo leo.
Basi na wewe basi mambo yako tena wewe.
Nipige zangu Mwakitalema.
Mambo tena timu tena nani?
Kiga.
Wewe. Basi kama umesikia, kama utakuja pitia mikate ya kumimina.
Bwana haije ofisini bwana. Kwani uchoki? Hebu nenda bwana huko. Uke, utalogwa wewe. Utakufa vibaya wewe. Karibuni. Karibuni. Benchi kubwa tu, karibuni.
Sema nini ujue kitu changu au vipi?
Jamani.
Mimi nahisi kwamba hujawahi kuniona hata siku moja ujue. Au vipi? Unanijua mimi kwanza? Unanijua yani?
Je, kukuona wewe baba?
Au vipi? Sikilize kwa umakini.
Tulia wewe.
Acha mapepo.
Kwani nyuma baba matatizo nini?
Tulia, tulia pole pole. Oya, tulia bichi boy. Tulia.
Baba.
Tulia. Huyo Meja aliimba kuhusu Hasani, sio Hasani, si kafanyani. Oya, boy. Siato oya, siato oya mwenu wewe. Tulia.
Anakulia kelele. Kuna besto baba.
Oya, oya, oya.
Sasa leo.